Mtazamaji wa ITV Super Brand, nikukaribishe sana kwenye mfululizo wa vipindi vya Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuangalia vijana kwenye utafutaji na jinsi gani wanaweza kuyatafuta mafanikio na vile ambavyo wanaweza wakatoa suluhu kwenye jamii inayotuzunguka kila siku kwa utoaji wa ajira na vitu vingine kadha wa kadha. Leo tuna mwendelezo wa kipindi kilichopita ambacho tulikuwa na ndugu yetu Shakur Designer. Tulizungumza na tukaishia pale ambapo aliondoka kwenye swala zima la ajira na kwenda kujianzishia mwenyewe, na shughuli yake ya kwanza ilikuwa ni kuuza mchanga na kifusi. Unaikumbuka hiyo? Tunaendelea na ile ile stori yetu, maumivu ya nidhamu na maumivu ya majuto. Tuwe tukapige stori tukienda kutafuta nidhamu ya kutufanya tusijute hapo baadaye. Na mtazamaji, nimerudi tena kwa Shakur Designer. Niko eneo la Kigamboni kama ambavyo ilikuwa kwa wiki iliyopita. Nimekutana tena Shakur. Shakur, mambo ni aje? Za toka wiki iliyopita.
Salama vipi? Safi tu.
Salamu alaykum mzee.
Waalaikum salam.
Okay, wiki iliyopita tulizungumza vitu vingi sana na tuliishia eneo ambalo unasema uliamua kutoka sasa kwenye ile ajira ambayo bosi alikuwa kama hayuko sawa. Sio kwamba hayuko sawa kivipi, kwa maana kwamba ulikuwa hauendani naye na unaona masharti aliyokuwa anaweka na malipo uliokuwa unayapata ni vitu vili tofauti. Uliamua kusimama kwa miguu yako miwili, ambapo uliamua kuingia kwenye swala zima sasa la kuchukua mchanga na kifusi kuuza kwa jumla, sio?
Yeah.
Okay. Ikaweje hapo?
Okay, yani baada ya kuona trust inakuwa ndogo na nilikuwa nafanya kazi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaheshimiana, tumetoka mbali. Kwa hiyo nikaamua kujiingiza sasa kwenye masuala ya kusoma. Yani niliacha tu kazi, lakini nilikuwa napigiwa tu simu zile za kutaka vifusi na nikajikuta nimeingia kwenye kusupply. Sasa changamoto kubwa sasa ya kule ilikuwa ni kwamba unafanya kazi, unapewa order labda ya milioni 10, labda trip 100, unapewa advance milioni 5. Mwisho wa siku ukimaliza kazi hiyo milioni 5 nyingine inakuwa kuipata ni ngumu. Huyo mtu aliyekupa oda ameshaandikishana, anazima simu, na huku magari ambayo wamepeleka hayo material yanahitaji pesa. Na kwa kuwa tulikuwa sasa mtu umeanza kazi una mitaji na nini, kwa unajikuta sasa zile pressure zinakuwa nyingi, madereva anakupigia simu. Sasa nikaona huko sio pazuri, sababu watu wengine sometimes unakuta kuna mtu anakuahidi jioni tukimaliza kazi nakupa hela,
Hiyo changamoto ilikuwa kwako peke yako au na wengine wote waliokuwa wanafanya nao?
na watu wengine walikuwa wanafanya nao kazi. Asilimia nyingi ya watu wanaofanya kazi kama masupplier wadogo wadogo wanakuwa wana mitaji, na ni changamoto ipo kubwa sana, wanakuwa wanadhulumiwa sana, kwa sababu ukishakuwa una mtaji sometimes unakuwa umeweka faida yako labda kwenye milioni 10, umeweka faida labda milioni 1, lakini unakuta mtu anakudhulumu milioni 3. Sasa changamoto ikaja kuwa kubwa sana, unakuta mtu amepewa gari ya hesabu na amefanya kazi, akashaweka mafuta, anadaiwa hesabu, anakuja anapokonywa gari. Kwa hiyo nikaona hii kazi itakuwa ni shida. Lakini changamoto nyingine nilikuwa naonekana ni kijana ambaye napata kazi nyingi sana kuliko mpaka hata watu wale wazima ambao nimewakuta pale. Kwa hiyo wakaanza kusema kwamba tutakufanyia kitu kibaya, yani zile wanakuwa wananitisha, na mimi nilikuwa mdogo.
Na nini kilikuwa kinafanya ukawa unapata hizo tenda nyingi kuzidi wao?
Kwa sababu cha kwanza nilikuwa niko transparent.
Okay.
Nikipata kazi na yani nilikuwa mwaminifu. Yani nilikuwa nikipata kazi nikilipwa pesa na walipa wale watu wote pesa. Na nilikuwa naweka faida ndogo sana. Siweki faida kubwa. Lakini pili nilikuwa siwezi kukula pesa ya mtu. Changamoto ilikuwa kubwa, wale vijana wenzangu au watu wengine walikuwa wanafanya, anapewa pesa akishajua faida yake ni milioni 1, anaanza anatumia ile pesa ya kwanza milioni 1 anatumia. Kwa anajikuta anadaiwa na pesa nyingine. Kwa mimi nilikuwa nalipa na kaa nao nawaambia kweli, bwana sikiliza, mimi hapa nimelipwa 300,000. Kwa mimi ya kwangu mtaangalia mtaniachia 10,000, 5,000. Kwa hiyo nikawa naenda hivyo. Of course pesa nilikuwa napata na nilikuwa ni mdogo, sina matumizi makubwa, sina nini. Lakini changamoto ikaja kuwa sasa nilikuwa sipendi kupoteza trust kwa mtu. Kwa hiyo nikajikuta hii kazi itakuja kunisumbua. Lakini kwa sababu nilikuwa na idea ya masuala ya civil, kuna kijana mmoja alikuwa ni ana umri kama wa kwangu. Kama unavyoona Waarabu wanapenda kupewa majukumu wakiwa watoto. Yeye alikuwa ndo director wa hiyo kampuni ya Aquadeco, it's a big company. Alikuwa anasoma lakini alikuwa ndo director, akani inspire sana. Akaniambia, Shakuru, sisi tunafanya kazi kwenye interior kuna hela, lakini sisi tuna selling material. Kwa hiyo kuna scholarship inaweza nikakufaitia nikakudhamini ukaenda kusoma Kenya.
Akasema akaambia utaenda kusoma tu mwaka mmoja tu unapata idea tu utaweza, na nakuona kama una kitu fulani hivi. Basi tukaingia mkataba vizuri, akakubaliana na mimi, akanipa hiyo sponsor, nikaenda Kenya nikasoma interior design. Nikasoma interior design mwaka wa kwanza, ilikuwa ni tunasoma kwa vitendo. Mwaka wa pili sasa ndo unasoma kawaida kuingia shuleni. Nilivyomaliza nikarudi akaniajiri.
Yeah.
Moja kwa moja akaniambia nitakupa kazi. Yaani sababu aliniambia nakupeleka sehemu ambapo ukimaliza kusoma nitakupa ajira direct.
Sasa.
Kwa mimi nikaa na nguvu kweli, nikaenda kule nikasoma mwaka wa kwanza, huku nafanya kazi, nasoma, kwa nikajikuta nimepewa kazi. Sasa nikaja kazini kwa kuna changamoto ya unapewa target. Wewe ni interior design lakini tafuta masoko. Hata kama interior design lakini lazima utafute masoko, na target yetu sisi tutakupa milioni 60 kwa mwezi, lazima uhakikishe unaleta mauzo ya milioni 60. Na ukumbuka wale jamaa walikuwa hawafanyi project, walinipeleka mimi shule kuweza kufanya communication tu na wateja zao, kuwashauri ili kuhusu kuuza rangi. Na rangi za milioni 60 mzee, ndo moja almost inauzwa 150,000, inapiga square meter, nyumba zinaweza kupiga kama ndoo 10 tu za kawaida. Hizi walikuwa na rangi zao za stone paint ambazo zilikuwa ni laki, sasa piga kama 8 square meter. Kwa kufikisha milioni 60 mzee, ni almost ni project kama 10 hivi. Kama sio 5 ni 10 au 6 kulingana na ukubwa wa project. Ilikuwa ni ngumu sana. Na tulikuwa wengi, hakuna mtu alikuwa anaweza kufikisha target zaidi yangu mimi. Kwa hiyo tulipewa target ya milioni 60 kwa kila mtu, na kwa sababu wale jamaa walikuwa wafanye project. Wao una project yako, wao wanakuuzia material na wanaweza wakakushauri actually. Ndio maana walikuwa wanahitaji ma interior design. Wanakushauri. Una makampuni mengi sana ya rangi yana watu wa interior, sababu ukija pale unataka rangi lazima akushauri rangi inafaa. Kwa sasa mimi nikatumia advantage ya wao kutokuwa wanafanya project, baada ya kugundua kwamba kazi nilikuwa nafanya kubwa sana, alafu hiyo kazi yenyewe ilikuwa ina changamoto za majungu, unajua makazini, watu wanaona kama yani, kwa sababu bosi akija anakuwa close na mimi, ananiuliza vitu. Kwa hiyo sababu kama baba mimi naweza nikanachukua vitu nampa bosi. Wakati mimi na bosi, kwa bosi alikuwa anapenda tu kwa sababu mtoto wake alikuwa anambia, Shakuru anajituma na nini, anafanya kazi. Na nilikuwa natembea kwa mguu kutafuta marketing zaidi ya kilomita 10 kwa siku mpaka 11. Naingia, so unajua ukiingia kwenye masehemu ambapo panajengeka, nyumba moja unakuta ina kilomita 1, nyingine tena unakuta, kwa jikuta unaenda mpaka nafika sehemu kurudi siwezi yani. Na bado changamoto zilikuwa ziko pale pale.
Hatari.
Sasa si nishatoka tena kule, lakini msoto silikuwa nishazoea. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nilikuwa napata shida sana, nikawa convince watengeneze gari. Kwa vigari vidogo, kwa vigari vidogo fulani vijamaa vileta kama vikeri, tukavipiga sticker, lakini changamoto bado ikaa iko pale pale. Ikawa bado changamoto ni kubwa nini, kwa sasa kuna mtu alikuja pale ofisini kwa Muhindi, mkataba ulikuwa tunapewa mwaka mmoja mmoja. Mimi nikagoma kuongeza mkataba.
Sababu ya kugoma ni nini?
Sababu kwanza, wale watu walikuwa Waarabu, walikuwa kama wana ule umoja umoja fulani wa Kiarabu Arabu fulani, yani unaelewa eh? Kwa kuona kama huyu mtu mbona kama mtu kama mbona kama yani, unajua umewakuta watu kazini afu umeanza kuperform sana.
Kwa maana hiyo hakukuwa na maelewano mazuri kati.
Yani wao walikutengeneza, walikuwa tayari wana crew yao tayari kama wana umoja kao mle ofisini. Sasa mimi nimekuja afu na perform vizuri nini. Kwa hiyo nikaona hawa watu mbona mimi nafanya kazi kwa ajili ya kampuni, baada wao ni support mimi, lakini wanaona kama ngoja niache, yani nikaacha kazi mzee. Nimeacha kazi, sina kitu chochote. Of course hela ilikuwa inaishia mshahara unakula tu. Sasa nikaanza nikafikiria direct nifungue kampuni.
Wakati unafikiria kufungua kampuni na unavyoacha kazi, tayari ulikuwa na hilo wazo kwamba naacha kazi nikafungue kampuni, au uliacha nimepigika ndo nifungue kampuni?
Niliamua kuacha kazi ili nikae nijipange nifungue kampuni yangu mwenyewe. Kwa niwe kama sasa agent tu, kwa sababu wao walikuwa kuna fursa zilitoka kutoka Uturuki baada ya Magufuli kuingia kwenye madaraka, akasema viwanda vingi vifunguliwe Tanzania. Kama mtu anapakia kwa siku zaidi ya container 2 3, tutengeneze viwanda hapa hapa. Kwa hiyo zikatoka fursa sasa. Jamani, tuna fursa, inabidi mwaconvince watu wafungue wawe maagent wetu. Kwa hiyo na mimi nikatumia hiyo kama advantage. Wewe nifungue kampuni yangu ili nipate agent. Sasa niwe na mimi naenda kununua mzigo kama agent. Sasa sina pesa tena.
Bado changamoto ya pesa, unajua sisi tayari maisha nilotokea na nini, changamoto ya mtaji ndio ilikuwa ni kitu kikubwa zaidi. Sasa tunafanyaje? Nikabidi nimtafutie, kuna uncle wangu anaitwa Kasid. Nikamwambia Kasid, bwana tufungue kampuni na hela tutapata hela. Kasid akaniambia mimi nina magari na kila kitu, tufungue. Akaniambia lakini no, leta kazi kwanza, hiyo pesa ya kazi tuifungue kampuni. Of course kweli nilikuwa na msanii anaitwa Joti. Enzi hizo ndo alikuwa anajenga jenga Kigamboni na alikuwa rafiki yangu na nini.
Bwana Joti.
Umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia nina kazi ya Joti hapa, nikaa namwambia bwana Joti anataka kunifanyia finishing. Of course Joti alinipa kazi. Nikaenda nikamuuzia material, nikamuadvise na nini, nikapata pesa, nikaongeza ongeza na project nyingine. Kuna dada mmoja alinipaga kazi, aliniamini sana, alikuwa anafanya kazi, ni mwanasheria. Nikaifanya kazi yake vizuri sana, akanipa pesa. Kwa hiyo nikaongeza ongezea zile pesa, nikafungua kampuni. Basi kuanzia sasa hapo sasa ndo nikaanza kujua sasa utamu sasa wa kuwa na kazi yako na kampuni yako na nini. Basi ndo changamoto zikawa zinaendelea sasa. Ushakuwa na kampuni, unatakiwa sasa uweze kumanage kampuni isimame.
Yeah. Unaenda kwenye ukurugenzi sasa.
Naenda kwenye ukurugenzi na ukurugenzi wenyewe, na bado sasa mimi ni mkurugenzi, still ni designer, still ni fundi vile vile.
Yeah.
Changamoto mafundi unakuta unampa kazi, mnapatana, baadaye haji site. Kwa hiyo nilianza kutumia hizo changamoto, lakini kikubwa nilikuwa naenda na msimamo wangu wa uaminifu, kwamba mtu nikimwambia nakufanyia kazi yako itakuwa hivi, naendelea na hivyo, ni bora na mimi nikose pesa kabisa, lakini nahakikisha kazi ya mtu inakuwa iko sawa.
Okay. Wazo la kuanzisha Shakur Design kama kampuni sasa ni mara baada ya kuona ile fursa ya ile kuwa uagent wa kutokea Uturuki, sio? Yeah. Na pale wakati unaanza ulianzaje anzaje? Yani ulianza wewe kama wewe au kuna watu ulikuwa umeanza nao? Sababu kuna mwingine anaashumu kampuni ni lazima uwe na ofisi kubwa, wafanyakazi 100, uwe na bosi, mkurugenzi, huyu nani nani. Shakur alianzaje kwenye kampuni yake? Alianza Shakur kama Shakur, alikuwa Shakur na wasibu, ma editor sijui nini?
Yeah, of course nilianza na watu wachache tu ambao muhimu. Nilikuwa na mwanasheria, nilikuwa na baadhi ya mafundi ambao nilikuwa nafanya nao kazi enzi hizo, niliwaita nikawa engage, nataka nifanye kitu fulani, wakaleta vitambulisho vyao, nikaa nimewachukua kama kwa part time tu kwa kuanza kwamba nawalipa kwa project. Lakini nilikuwa na huyo mwingine ambaye alikuwa Kasid kama another director, alikuwa assistant director ambaye alikuwa ni mimi, nilikuwa ni CEO, alikuwa ni director. Sasa changamoto hapo ikaja kwamba mimi nilikuwa natumia SK House Design Shakur and Kasid. That is, alikuwa ni uncle. Sasa changamoto uncle naye akawa hajihusishi sana kazi. Kwa hiyo sasa nikakaa na ndugu zangu na jamaa mmoja kina Skaba sasa, Abu Skaba, akaniambia bwana Shakur, kwa nini usifungue kampuni iwe na jina lako wewe moja kwa moja, kwa sababu ushajulikana wewe. Fungua tu jina lako, no problem. Ndo nikamaliza nika translate ile kampuni kutoka kwa SK ikaja kwa Shakur Designer, hapo sasa ndo nikaanza kufanya kazi serious, nilikuwa nishapata exposure ya muda mchache.
Yeah. Kwa yule anayesikia tu Shakur Design ina nini, inafanya shughuli gani? Kwa mtu anayetazama hivi sasa anataka kujua Shakur Design ni nani, anapiga mishe gani huyu jamaa town?
Shakur Designer ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya finishing. Actually ni kampuni ambayo ina uzoefu sasa wa miaka 6 tangu imeanzishwa, lakini inadili na masuala ya finishing ambayo ni interior design and exterior design. Tukiongelea interior design tunaongelea ceiling, ile ceiling design ambayo ndo gypsum, tunaongea furniture, tunaongelea paint, decorations za ndani, lighting, maintenance, tunaongelea vitu vyote vinahusiana na nyumba, tiles, tunaongelea kila kitu ambacho kinahusiana na nyumba, TV design, TV showcase, vitu vyote, curtains na kila kitu. Kwa kuwa tunafanya finishing, sasa sisi tunaweza kama umeshaweka gypsum, utatuweza ukatuchukua tukakudesignia rangi. Kama umeweka rangi, unaweza kukudesignia furniture, maintenance, arrangement ya furniture. Kwa hiyo sisi tunaweza tukapata project ikiwa bado haijaanza kabisa na ikiwa ishaanza. Na unaweza tunafanya renovation vile vile, unaweza ukachoka mtazamo wako ukatuchukua, na kweli tuna ni team, ndio maana inaitwa Shakur Designers. Maana yake designers na part of designers, tuko young talented, tunachukua vijana tofauti tofauti wenye uwezo, mafundi, na tunafanya vitu tofauti sana. Watu ambao hawanijui mimi au wanakuongea Instagram, sasa hivi ndo nimeanza kupost picha zangu baada ya kugundua watu wengi Wengine walikuwa wanatumia profile yangu kuwaonesha watu na nini. Kwa hiyo natumia picha kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua kabisa huyu jamaa sio Mtanzania, hizi labda ni mzungu au Muhindi. Kulingana na quality ya kazi tunayofanya, tuna ensure trust kwa customer na tunafanya kazi ambayo iko very yani class. Lakini kwa upande wa exterior ndo tunafanya hizo PVC, UPVC madirisha, tunafanya landscaping, tunatengeneza swimming pool, tunafanya garden maintenance na vitu vingine vingi sana. Watu wanajua tu, wana ile wameclaim kwamba madesigner ni watu ambao wanaongeza cost. Ukimchukua designer bwana, nyumba yangu bwana itakuwa na gharama kubwa. No, designer ametengenezwa kwa ajili ya kukupunguzia wewe kupata gharama ambazo hazina umuhimu, ambazo hazina sababu yoyote. Unaenda kununua cabinet ya milioni 5, wakati ungechukua 500,000 au milioni ungetengeneza kabeti yako simple na ingekuwa kwenye fashion.
Sure. Sasa hivi tumeona kuna madesigner ambao wanafanya kazi kama hizi zako wengi sana. Kuna changamoto yoyote ambayo unaipitia as a Shakur kutokana na madesigner, na pengine nini unakifanya ili kuonesha wewe ni tofauti na madesigner wengine?
Changamoto ambazo ziko kubwa sana, watu wengi ambao wanafanya kazi kama za kwangu hawana exposure, hawana experience na kazi. Mtu unakuta ka alikuwa labda alikuwa anajenga nyumba au alikuwa na ndugu yake anajenga nyumba, akachukuliwa akaambiwa bwana isimamia nyumba, amesimamia tu nyumba ile, kashajua rangi inafanywa vipi, kesho anamkuta kwenye mtandao yeye ni designer. Anakopi kopi picha za watu kwenye mitandao huko, anaposti posti, naye anafanya kazi. Sasa changamoto tunaoipata kwamba wale wanachaji gharama za chini kabisa, kazi zao zinakuwa sio nzuri, na sometimes wao wanajitoa tu. Mtu anaweza unajua mnapokuwa mko wengi kwenye soko, mpaka mtu akuamini kwamba wewe una experience, unafanya kazi nzuri, na wote mnajikuta kwamba wewe gypsum unawekwa milioni 1, mwenzako anawekwa 500,000. Sasa mpaka uanze kumuelekeza mtu ni kitu kikubwa sana, yani utakaa sana.
Na sisi wateja tunaangalia kwenye gharama ndogo.
Na sisi wateja na sisi tunaangalia sana mitandaoni, tunakaa tunaangalia mitandaoni na mtu ana promote tu anapata wateja. Kwa hiyo unajikuta kwamba wateja wengi hawapati kitu wanachokihitaji. Kwa hiyo hata na wewe ukienda ukifanya na mimi designer bwana ninafanya, na anaona ndo wale wale. Kwa hiyo wateja wetu wengi ambao tunapata ni wale ambao tumeunganishwa na watu, ndo anakuwa na trust na yeye. Lakini mtu ambaye kakuta kwenye mitandao anakuwa anasema anaweza kama yule ambaye nimempata. Kwa hiyo watu wamekuwa wanafungua account nyingi sana, wanaposti vitu nao ni madesigner. Hiyo ndo changamoto. Changamoto nyingine wa sisi wateja zetu wana lack of interest na madesigner, wanaogopa madesigner, wanahisi madesigner ni watu wana pesa, wanachaji mahela mengi sana, wana cost kubwa. Na changamoto nyingine, wateja wetu wengi sana hawawaachii watu wafanye professional yao. Yaani anakupa kazi na bado anataka kukuelekeza kitu gani cha kufanya. Umeelewa eh?
Yeah.
Yaani anakupa kazi bado anataka kukuelekeza ufanye kitu gani.
Hapa nataka iwe hivi.
Nataka hivi, nataka hivi. Kwa sababu unajikuta sasa unaanza kubishana na mteja wakati si vizuri wewe na mteja mkabishana. Kwa ndio maana sisi tumeona hiyo, tunatumia mawazo ya mteja na mawazo yetu sisi pia na kumshauri mteja before kitu gani cha kufanya. Bwana bosi, tunaweza tukafanya kitu fulani kwa sababu hicho unachotaka wewe kweli kiko sawa, lakini ni better zaidi ukafanya kitu fulani.
Moja kati ya vitu vikubwa kama hivi vilikuwa vinafanyika kwenye nchi hii, huwa vinafanyikaga maeneo makubwa tu kama Dar es Salaam, Dar es Salaam. Vipi Shakur Designers kwa mikoani koje?
Shakur Designers tunafanya kwa Tanzania nzima, tunafanya mpaka mikoani, lakini basically tunafanya kwa sisi tuna design mbili ya project. Kuna ile wanasema serious customer na kuna unserious customer. Wote tuna deal nao. Kuna mtu anataka project yake ifanyike on time, kashajiandaa, na kuna mwingine ana malengo ya kufanya baada ya muda fulani, baada ya miaka miwili. Kwa hiyo wote tuna deal nao. Kwa hiyo kwa mikoani tunafanya na wale serious customer only, mtu ambaye tayari kashajiandaa sasa anahitaji afanye kazi.
Kwamba tukifika kazi kazi.
Kazi tukifika tunaangalia kazi, tunashauriana, tunafanya kazi. Kwa maana yake tunafanya Tanzania nzima.
Sawa sawa. Umeajiri mzee?
Ya, kuna vijana ambao tunao, na nilichoamua kukifanya, kila department nimeamua kuanza na watu watano watano ambao ninao, ambao wao ni wako kwa ajili ya kampuni. Kwenye masuala ya rangi kuna watu watano, kwenye skimming kuna watu hao watano ambao wapo wanatambulika, lakini kuna wale ambao ni mafundi very professional Ambao wao sijawaajiri, ni wao ikipatokea project nawapa mikataba na wanawadhamini kabisa, wameleta watu ofisini ambao nawapa mikataba, wanafanya kazi under the company. Kwa kampuni sasa hivi ina uwezo wa kufanya project ya aina yoyote yenye ukubwa, design yoyote ile.
Okay.
Na kwa sababu kazi zetu zinakuja kwa zinapokezana, kwa hiyo tunafanya kulingana na project, tuna invite watu kulingana na mafundi kulingana na project ambayo tuna. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kampuni ina zaidi ya mafundi 40 ambao wako competent na kampuni, ambao ukiwataka muda wote wanapatikana.
Wanapatikana. Yeah. Wafanyakazi 40.
Mfanya kazi 40.
Hongera sana mzee wangu. La mwisho tu, labda ushauri wako kwa vijana wanaokutazama hivi sasa na kwa wale watu ambao wameweza kumfanya Shakur mpaka leo hii anaitwa, tunamzungumzia Shakur designer katika hatua nyingine kubwa sana. Nina imani kuna watu pia ambao walikushika mkono.
Yeah.
Yeah.
Kwanza ni nashukuru familia yangu kwa ujumla wote, marafiki zangu pia na mchumba wangu pia naye amesapoti kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke pembeni?
Yapo kabisa, kwa sababu unasema una sisi vijana unapokuwa una mtu special wa kukushika kidogo kukuelekeza, ndio haya mambo unaingia kwenye starehe.
Yeah.
Lakini kama una mtu kidogo anakuambia hiki kizuri na nini, kwa hiyo naweza nikamshukuru na family, my girlfriend na vitu vingine na wenyewe ni sawa.
Yeah.
Lakini pia niwashukuru na nyinyi pia ambao watu wenye vipindi kama hivi mmekuwa mnatu inspire sana, mnatupa hiyo kutufanyia interview, inatufanya na sisi tuwe tuna uwezo wa kujiandaa na kujua kesho na kesho kutwa tutafanya kitu gani.
Yeah.
Ningependa kuwashauri vijana ambao wananitazama kwamba kwanza cha msingi ni wawe na uvumilivu, alafu wasiwe na tamaa na kitu cha mtu. Mara nyingi vijana wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya tamaa. Ukipewa kitu cha mtu, ukipewa kazi, wanaofanya kazi kama mimi waangalie kwanza kazi kwanza, wasiangalie kwanza kitu. Wakipata pesa wawe waaminifu, wafanye kazi ya watu kwa uaminifu, alafu wawe na uvumilivu, kwa sababu Mungu huwa anarudisha kulingana na jinsi unavyotoa. Kwa hiyo ukipewa pesa ya mtu hata kama ni ndogo kiasi gani, usidharau, kwa sababu unatakiwa umfanye mtu kutoa hela kwenye mfuko wake kuhamisha kwenye mfuko wako ni kitu ambacho kinahitaji subra, upendo, uaminifu, kuwa na uvumilivu, kwa sababu kila kitu. Mimi mpaka leo nisingekuwa navumilia watu, kuishi na watu vizuri, kuwaheshimu watu, kuto kujikweza kwa watu, ndo kunafanya mpaka unafika mbali. Kwa hiyo nawashauri vijana ambao wananitazama mimi wazingatie sana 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 uaminifu, ndo kitu kikubwa zaidi. Mara nyingi unapataga kesi za watu, unakuta mtu anambia nilimpa mtu fulani pesa bwana, akachukua hajanifanyia kazi yangu kaondoka. Mimi nafanyaga kazi, napewa pesa, nishawahi kupewa pesa mpaka milioni 40 na mtu bila kuandikishana kitu chochote. Aliniamini, akaniambia hii project yangu unaona itakost bei gani? Nikampa budget, akanipa milioni 40. Akaniambia hii nitakuingizia, na kweli akaniingizia kwenye account, tuje kuandikishana, hajui ninapokaa wala hajawahi kufika ofisini. Na nikafanya kazi yake vizuri na akaja ku appreciate. Kwa hiyo kikubwa tuangalie sana uaminifu, kwa sababu haya maisha kama vijana tunapita tu. Kwa hiyo lazima tuangalie uaminifu na tutengeneze trust kwa watu ambao wanatuamini.
Shakur anahubiri uaminifu, ndo kitu kikubwa sana kwenye maisha ya kila siku ukiwa mpambanaji. Kijana unayetazama hivi sasa, ili uweze kufanikiwa lazima uwe mwaminifu. Hakikisha kwa kile ambacho umejiamua, umejitoa kwa ajili ya kukifanya. Aidha wewe ni mjasiriamali wa kitu chochote kile, mtu unayefanya naye aidha biashara au hiyo shughuli kwa ajili ya kutengeneza kipato, hakikisha unakuwa mwaminifu kwake. Hilo ndio litakuwa fanikio kubwa sana. Kwa niaba ya producer ya kipindi Silewe Nguma, upande wa kamera alisimama Fred Mbepo, lakini sauti ni Shabani Mwanga. Mimi naitwa Twalib Nassor. Unatazamaji mwema vipindi vinavyoendelea ITV Super Brand. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.